Naitwa Sharifa Saleh Hussein ambaye ni sergeant katika ofisi ya dawati polisi Mahonda. Lengo la kampeni yetu Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa ni kupitia elimu hii kuwapa wanafunzi wa vyuo vikuu la form 4, form 5 na form 6. Huu ujumbe uwafikie ili wanapokwenda huko mitaani, ambao tunatarajia wao ndio utakuwa mabalozi wetu kuipeleka hii elimu, na pia tunawaambia na wao ili kabla hawajaharibiwa waifahamu kuna moja mbili tatu ambayo inasababishwa na vitendo vya udhalilishaji.
Unawashauri nini wanafunzi juu ya suala hili?
Ninachowashauri wanafunzi wazingatie hichi tulichowaambia, pia wawe mabalozi kupitia jamii ambayo imetuzunguka, ambao wao watakutana nao kuwaelimisha, na wanapotokezea matukio wawe tayari kukubali kuyapeleka kama kwa wazazi, kwa sheha, polisi, hata ofisini kwetu dawati pia wawe wanahusika.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Mohamed Kombo Juma. Hali ya usalama barabarani mpaka muda huu inaendelea kwa imara kabisa, ni nzuri na shwari hadi muda leo. Baadhi ya wazazi katika jamii zetu wana uwezo na wanajaribu kuwanunulia vipando mbalimbali kuwapa watoto wao pasi na kuzingatia umri na masharti ya upandaji wa kile chombo. Kwa hiyo wito wangu kuhusiana na swala hili, kuwanasihi wazee wawape watoto wao vipando mbalimbali, lakini wazingatie umri na wazingatie masharti ya kile chombo, awe na leseni, ametimia umri, kitu kadhalika, kitu kama hicho, na awe na elimu ya usalama barabarani. Makonda na madereva tunajitahidi kila siku tuwapo kazini, tunawapa elimu kuhusiana na swala zima la usalama barabarani na jinsi wanavyowapakia abiria. Na vile vile kama hiyo haitoshi, vile vile tuna mradi mmoja miongoni mwa mradi wa polisi jamii la abiria paza sauti yako, kuwataka maabiria wale wanapoona tendo lolote lile baya katika magari yao wanapopakiwa, basi wapaze sauti kwa wakuu wa usalama barabarani wa mkoa, wa wilaya, na hata kama kituo cha polisi, hata askari yule barabarani ampe ile taarifa ili kunusuru janga la mbele ambalo litatokezea kutokana kwamba vitendo vya dereva na kondakta. Jitihada mbalimbali tunazifanya za kutoa elimu kwa madereva, kwa watu mbalimbali. Vile vile ni kwamba na la msingi zaidi ni kwamba turekebishe sheria. Sheria turekebishe, tukirekebisha sheria ili kwa zinabana zaidi, wanaweza tukapunguza ajali.
Jina langu naitwa Yasir Abdallah Abdillahi, ni mwanafunzi wa Mkwajuni, nasoma kidato cha tano form 5. Elimu ya leo nimepokea kwa sababu ilikuwa hatuna ujuzi wa kutosha kuhusiana na maswali ya udhalilishaji, lakini sasa hivi tunashukuru kupewa elimu ya udhalilishaji, tunajua vipi mtu anadhalilishwa na vipi jinsi ya kujilinda na huu udhalilishaji. Na washauri wanafunzi wenzangu tuchukue elimu hii tuitumie katika mazingira yetu ya kawaida ili kujilinda na udhalilishaji.
Kwa jina naitwa Firdaus Jidiame, nasoma kidato cha tano skuli ya Mkwajuni Sekondari. Nimepokea elimu vizuri na naahidi kuwa nitapeleka katika jamii yangu kuhamisha watu wa jamii walioko katika jamii yangu.
Kwa jina naitwa Abdurrahim Juma Haji, nasoma skuli ya Mkwajuni Sekondari form 5. Elimu ya leo mmepokea vizuri, mmepata kujua mambo mbalimbali hususan kuhusu ni udhalilishaji, na naahidi kuwa nitaifikisha kwa wenzangu ili na wao wapate kuelewa maana udhalilishaji na athari zake na vipi wataweza kujikinga na kujiepusha na udhalilishaji ili tupate viongozi bora baadaye. Kuna athari mbalimbali za udhalilishaji, kama miongoni mwa hizo ni mtu kupoteza ile confidence. Inawezekana amefanyiwa udhalilishaji, inakuwa hana amani kwenye jamii, kila atapopita anaonyeshwa vidole.